Kati ya kanuni ambazo zitatumika msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na kanuni hizi zimeletwa na shirikisho la mpira, nazungumzia TFF wenyewe ambao walikaa wakajadili na wakaona kwamba ni vyema kanuni hizo ziweze kutumika. Kanuni hiyo ni kuhusiana na masuala mazima ya uvaaji ama namna ya kuvaa viongozi wa benchi la ufundi wa timu husika ambayo itakuwa inacheza kwenye mchezo. TFF kanuni hiyo ambayo wameitoa ama imekuja ni wamesema kwamba lazima benchi la ufundi ama watu ambao wanahusika na benchi la ufundi waweze kuvaa smart, kwa maana ya kwamba wavae official na si vinginevyo. Sasa kwenye hii ametajwa sana kocha mkuu Mwinyi Zahera, ama amehusisha hii imemhusu moja kwa moja kocha mkuu Mwinyi Zahera kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, ambaye ndiye anaonekana mara nyingi kwenye michezo akiwa kwenye benchi la ufundi. Amekuwa akivalia zake pensi na kofia zake na t-shirt, alafu anaingia uwanjani kama kawaida. Voice Kitaa TV inakukutanisha live na Mwinyi Zahera ambaye amezungumza kuhusiana na ishu hii, na je, vipi kanuni hii ambavyo ameipokea ama mapokezi amekuwaje kwa upande wake, na vipi kuna matarajio yote ya kuweza kuona kwamba anabadilika sasa na kuweza kuvaa labda nguo ambazo kanuni hiyo inazitaka mtu kuweza kuvaa. Mwinyi Zahera.
Sasa pale kama ukasema smart, sijue sababu gani nguo mimi navaa haiko smart. Ni nguo yenye mtu wote, hata Prince wa Monaco, kama anaenda relax, anaenda kutembea Sunday na jamaa wa nini, anaenda ku relax, anavaa. Me sie tunakuwa kumchezo, unasikia? Sasa unapaswa kuwa relax. Sababu gani wanavala ile nani Nike, Adidas, wanavala ile makaptula ya Nike, Adidas, wanavaa hii mamrefu ile ya Nike, Adidas, iko relax. Iko relax. Na hii mimi navaa ni nguo ya relax. Mimi siende ndoa, mimi siende kuoa, siende ndoa, siende marriage, siende kitu yoyote. Naenda kumpia. Sababu gani sivai? Hakuna sheria duniani hata nchi moja ya kusema kama nani mwalimu anapaswa kuwa na hivi, akuwe hivi, akuwe hivi. Sasa bwana unaniambia hapa sema unasema inafaa kupendeza. Guardiola anavaa mingi, anavaa saa huyu nani Klopp wa Liverpool, angalia Klopp anavala bili ya ovyo ba training, anavala manini, avale ile, anavala hii costume nini. No, Klopp anavala relax. Kuangalia wakocha wengi wa England wanavala kabisa hii, mnavaa siku mnaoa, unaenda ndoa, suti wengi wanavala ile. Klopp niko nayo karibu 1000 ile masuti ile. Ni sababu naona kama haina lazima mimi siende marriage, hivi unaenda marriage unavaa vitu ya vile. Mimi naona kama hii njo niko najisikia vizuri, najisikia relax na sio nani ya kusema kama ipendeze, sababu kuna watu wengi wananitumia ma message sasa, antuka tunapenda sana jinsi unavaa. Unasikia? Sasa wao wanasema wanatafuta kupendeza na watu wengi wanasema wanapenda. Na mie ile tokea hata Ulaya, wakati nilikuwa nafundisha Ulaya, nilikuwa navala tu hii nani. Wakati baridi iko mingi sana, baridi kama iko mingi ndio navala suti. Me wakati tu mwezi wa 4 wa 5 naanja, navaa hivi. Me Ulaya siyasikia hata siku moja wananiambia kocha wapaswa kuvaa hivi. Bon, kama wabadilisha sheria sababu ya kocha Zahera, hakuna shida. Hakuna shida, nitavala tu ile mnaita suti. Tavaa suti, ninayo mingi sana. Mchezo wao utaniona na suti kweli.
Haya, huyo ni kocha mkuu Mwinyi Zahera. Nafikiri umeweza kumsikia vyema kwa namna ambavyo yeye ameweza kuzungumza ama ameweka wazi kuhusiana na ishu hiyo ama swala hilo ambalo amekuwa akitajwa direct ama moja kwa moja kwa lugha yetu ya Kiswahili hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo amesema ama ameahidi kwamba atavalia mavazi hayo ambayo ametakwa kuweza kuyavaa na si vinginevyo. Kwa hiyo wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu soka ya Yanga pia wasubirie kuweza kumwona Mwinyi Zahera. Amesema suti ambazo anazo ni nyingi sana, kwa hiyo ataanza kuzivaa kuanzia kipindi hiki ama kuanzia kwenye michezo ambayo itafuata. Maoni yako ni yapi? Hebu yaandike, alafu mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, ili uwe unaweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Wacha nikurahisishie, habari ni rahisi sana. Jiunge tu kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine wa karibu pia, mwambie hapa ndio sehemu pekee ya kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Mimi ni kutakie wakati mwema, na tumeianza wiki nyingine mpya kabisa siku ya Jumatatu baada ya mapumziko ya siku ya Jumapili. Wanachukua mapumziko kidogo na kutakia wakati mwema.